Rai hiyo imetolewa na wananchi mkoani Njombe ambao wamezungumza na kituo hiki, ambapo wamesema kuwa kwa miaka mingi jamii imekuwa ikiwanyanyapaa walemavu kwa dhana potofu kwamba walemavu ni mzigo kwa jamii, dhana ambayo inatakiwa kupingwa vikali. Aidha, jamii mkoani hapa imetakiwa kuacha tabia ya kuwafungia majumbani walemavu mbalimbali, badala yake jamii iwe sehemu ya malezi ya karibu au kuwapeleka walemavu waliokosa msaada katika vituo vya kuwalea ili wawe katika uangalizi maalum ambao utahakikisha wanapatiwa mahitaji yao ya msingi kama binadamu wengine.
Sana sana wale walemavu ambao ni viwete, yani hawawezi kutembea, yani wale ndo wana shida kubwa sana. Mzazi labda yule mtoto anaweza akawa ameshakuwa mtu mzima, anaishia tu kumfungia ndani, anashindwa kumpeleka kwenye vituo vile vya msaada wa walemavu, anamwacha tu, anamfungia ndani. Ajira ni ngumu sana kwa walemavu. Mtu akishakuwa amemuona huyu mtu ni mlemavu, hawezi kumpa ajira kwa sababu haamini kwenye ubongo wake kwamba mlemavu anaweza akafanya kazi nzuri kuliko yule mtu ambaye sio mlemavu.
Jamii inachofanya sio kizuri kuwanyanyapaa walemavu, kwa sababu walemavu ni watu tu wa kawaida kama watu wengine, na isitoshe hawakupenda kuwa hivyo, ila.
Nafikiri mara nyingine wazazi hawatambui kwamba wale watoto wamezaliwa tu wapo sawa kama sisi, wanahitaji malezi bora kama watu wengine.
Akizungumzia siku hii muhimu ya walemavu duniani, mwenyekiti wa watu wenye ulemavu mkoani Njombe, Nixon Mogofi, ameitaka jamii kushirikiana na watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili nao waweze kuinuka kimaisha kama watu wengine, kwani wapo baadhi ya wananchi wanatumia fursa hiyo kuwadhulumu baadhi ya walemavu ambao wanajitahidi kujiajiri kama wajasiriamali.
Msingi kwa saizi tunasogea baada ya serikali kupiga kelele na sisi wenyewe kuwa tunapiga kelele, tumeanza kusogea. Lakini kimsingi mwanzo tulikuwa hatukuwa vizuri kwa sababu jamii yenyewe ilikuwa na mtazamo hasi sana sana. Lakini sasa tunapoendelea kupiga kelele tunaona jamii kidogo imeanza kuelewa, na wakati mwingine haki zile za watu wenye ulemavu zinaonekana. Unakuta watu wametoka mikoa mbalimbali wanakuja kuomba huko. Hii inaashiria kwamba wale watu wamekatiwa tamaa, kwamba jamii yenyewe yenye mtoto husika au yenye anakotokea yule mtu mwenye ulemavu imeshamkatia tamaa. Umeona? Laiti kama yule mtu angekuwa na company, kama familia yake imemuelewa kwamba huyu mtu anahitaji hivi na hivi, ana uwezo wa kufanya kitu, ikamsaidia, anaweza kufanya kitu. Mbona tunaona wajasiriamali wakubwa sana kwa Njombe ambao wanafanya kazi na hawakai barabarani. Wale ambao wanakaa barabarani ni wale watu ambao wamekatiwa tamaa na jamii zao. Kwa hiyo mtu anaona sasa nifanyaje? Umeona? Anaingia barabarani. Kitu ambacho sisi tunakipiga vita na tunakipinga sana sana, kwa sababu tumeshasema kwamba ulemavu ni changamoto, sio mwisho wa maisha.
Aidha, Bwana Mogofi ameishukuru halmashauri ya mji wa Njombe kwa kutenga 2% za walemavu ambazo zimekuwa zikitolewa na halmashauri hiyo, huku akitaja changamoto inayojitokeza mara baada ya kupata mikopo hiyo.
Kama watu wenye ulemavu, kwanza kabisa kama watu wenye ulemavu tunashukuru kwa namna moja au nyingine serikali imetutambua. Maisha kama ya watu wenye ulemavu kimkoa ni yako duni, lakini tunashukuru kama serikali kwa halmashauri ya mji imejitahidi kuweka ile 2% kwa watu wenye ulemavu. Wapo ambao wamejitokeza wameweza kuchukua hela zile na wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Lakini changamoto inapokuja kwamba huyu mtu mwenye ulemavu anahitaji sana support, na wakati mwingine jamii inakuwa imeshamkatia tamaa, hata akisema bwana nataka kufanya kitu kile, kitu chochote kile, uaminifu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wengi wanalalamika na uaminifu kwamba wakati mwingine anachukua ile hela, naomba mtu akumsaidia kwamba kwenye shughuli zake za kijasiriamali, wengi watu wanakuwa sio waaminifu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.